Linapomfikia msikilizaji, mfalme uliye hai, likaweze Mungu wa mbinguni kuwa na mazao mara 30, 60 na 100 kwa utukufu wa jina lako Mfalme. Ili walio wagonjwa wakapone, waliokosa tumaini wapate matumaini. Bwana Yesu, waliofungwa na nguvu za giza wakafunguliwe kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Ewe Baba wa mbinguni, wasiookoka, wasioamini wakaweze kumwamini Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Pokea sifa na heshima katika jina la Yesu tunaomba, amen. Na tupokee wimbo ufuatao.
Hapa nilipo mimi ni kwa neema ya Mungu, vile nilivyo mimi ni kwa neema ya Mungu. Nimetoka mbali, toka mbali, toka mbali, nimetoka mbali, nimetoka mbali, toka mbali, toka mbali, nimetoka mbali. Ainuliwe Mungu wangu juu, atukuzwe Mungu wangu juu, ni kwa neema, ni kwa neema tu, na rehema, ni kwa neema tu, neema tu, namshukuru Mungu, neema tu, na rehema, namshukuru Mungu, neema tu, namshukuru Mungu, neema tu, na rehema, ni kwa neema tu, na rehema. Sio kitu rahisi, Mungu tu anasaidia. Sio kazi nyepesi, Mungu tu anasaidia. Sikutegemea, tegemea, tegemea, sikutegemea, sikutegemea, tegemea, tegemea, sikutegemea. Ainuliwe Mungu wangu juu, asifiwe Mungu wangu juu. Ni kwa neema tu, neema na rehema, ni kwa neema tu, sio nguvu wala akili, neema tu, na rehema, ni kwa neema tu, ni kwa neema tu, na rehema, ni kwa neema tu, na rehema. Uzima ulio nao umepewa na Mungu, uhai ulio nao umepewa na Mungu, uwezo ulio nao umepewa na Mungu, mali ulizo nazo umepewa na Mungu. Hebu jiulize, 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 umetenda tendo gani jema? Hebu jiulize, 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 Neema, ni kwa neema tu. Tunaishi, tunakula, ni kwa neema tu. Neema, ni kwa neema tu. Neema tu. Mungu wetu wa neema tu. Neema, neema tu, neema tu. Siku zote ni kwa neema tu. Neema, neema tu, neema tu. Ni kwa neema tu. Neema, ni kwa neema tu. Ni kwa neema ya Mungu wetu juu. Ni kwa neema tu. Neema, ni kwa neema tu. Tunaishi, tunakula, ni kwa neema tu. Neema, neema tu, neema tu.
Karibu tena mpenzi msikilizaji, tuendelee na kipindi. Nataka kuzungumzia juu ya nguvu iliyo katika neema ya Mungu, nguvu iliyo katika neema ya Mungu. Tunasoma kitabu cha Zaburi 44 mstari wa 3. Andiko linasema, maana si kwa upanga wao walivyoimiliki nchi, wala si mkono wao uliowaokoa, bali mkono wako wa kuume, naam mkono wako na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi msikilizaji, neema ni kipawa cha Mungu kinachopewa watu wasiostahili. Grace is the unmerited favor of God. Grace is the gift of God that is given to the undeserving. Wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya utumwa chini ya Farao na mawakala wake, mateso makali waliyopitia, mambo mazito waliyoyaona, walifanyishwa kazi ngumu sana, wakakaa utumwani mpaka wakati ule walipomlilia Mungu, naye Mungu akasikia kilio chao. Ya Mungu akamwendea Musa akamwambia kwamba nimekwisha kukisikia kilio cha wana wa Israeli, sasa nakutuma kwa Farao ukamwambie kwamba Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo ametumana ili Farao awaachilie wana wa Israeli waenende wakawe huru wakamtumikia Bwana. Yaani usiku wa leo nimekuja na neno hili la neema kwamba kuna watu ambao Bwana anaenda kuwafungua, anaenda kuwaweka huru kutokana na kila namna ya utumwa katika jina la Yesu. Kila utumwa waliofungwa na mapepo, waliofungwa na magonjwa, waliofungwa na dhiki, waliofungwa na laana, usiku wa leo Bwana Yesu anaenda kutenda mambo makuu katika jina la Yesu. Maana neema inapoanza kufanya kazi katika maisha ya watu, watu mambo yao huonekana katika mtazamo mpya. Na ninakuombea usiku wa leo kwa neema ya Mungu, mambo yako yakabadilika yaliyo magumu katika jina la Yesu, yawe rahisi kwa utukufu wa mbingu. Maandiko yanasema ya kwamba neema iliwafanyia kazi wana wa Israeli. Maandiko yanasema ya kwamba si kwa upanga wao walivyoimiliki ile nchi, sio kwa nguvu zao. Hawakuwa na nguvu wangemiliki ile nchi. Farao alikuwa na nguvu kuliko wana wa Israeli. Misri ilikuwa na nguvu kuliko wana wa Israeli, lakini neema ya Mungu ilipoingilia katika ile shida waliokuwa nayo, neema ilianza kuwafanyia kazi. Hivyo ni kusema ya kwamba neema inafanyia watu kazi. Usiku wa leo, ile kazi ambayo huwezi, ninaomba neema ya Mungu ikakufanyia hiyo kazi kupitia kwa jina lililo juu ya majina yote, jina takatifu la Yesu Kristo. Sio kwa upanga wao walimiliki hiyo nchi. Na nini hiyo ambayo unajaribu kumiliki kwa nguvu zako na umeshindwa? Umejaribu miaka 20, umejaribu miaka 10, umejaribu miaka 30, lakini haujawahi miliki kwa nguvu zako, hutaweza mpendwa. Tegemea neema, maana neema ina nguvu ya kukumilikisha. Ni neema iliwamilikisha, wala sio upanga. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hivi, wala si mkono wao uliowaokoa. Wokovu wao haukutokana na mkono wao. Farao alitegemea farasi na magari yake. Farao alitegemea majeshi yake na mikuki yake, lakini maandiko yanasema ya kwamba sio kwa mkono wao uliowaokoa, sio mkono wa wana wa Israeli uliowaokoa kutoka kwenye nguvu za Farao. Ilitegemea neema ya Mungu Israeli kutoka katika nchi ya utumwa. Nawe uliye utumwani katika jina la Yesu, ambaye umejaribu kujinasua, uko katika utumwa wa dhambi, uko katika utumwa wa uraibu na ulevi, sio nguvu zako, sio maarifa yako, wala hata sio kwenda sana katika counseling itakao kuwezesha kutoka katika ule utumwa wa uraibu, bali neema ya Mungu uiruhusu katika maisha yako itakukomboa kutokana na kila namna ya addiction katika jina la Yesu Mwana wa Mungu aliye hai. Nimeona watu wengi wameenda katika counseling centers, rehabilitation centers, ili waende watolewe uraibu, lakini hawajaweza, ule uraibu haujaondoka, addiction haijaenda. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna level ambayo mwanadamu anaweza kuwa ndani yake katika kufungwa, inahitaji tu neema. Kufungwa na utumwa ambao wana wa Israeli waliokuwa ndani yake kule Misri, chini ya Farao na mawakala wake wenye nguvu na miungu ya Misri, wanahitaji kuelewa ya kwamba, mpenzi msikilizaji, isipokuwa ni neema ingewakomboa, nguvu zao wala maarifa yao, strategy zao hazingewakomboa, mkono wao haungewakomboa. Nawe na kuombea usiku wa leo, kwa neema ya Mungu kombolewa katika jina la Yesu, kwa mambo ambayo umejaribu kutoka ndani mwake kwa miaka mingi na hujaweza kutoka. In the name that is above every other name, the name of Jesus. Mpenzi msikilizaji, maandiko anasema bali mkono wako wa kuume, naam mkono wako, mawingu ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia. Mkono wa kuume wa Mungu ndio ulioweza kuwakomboa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa, kutoka kwenye nguvu za Farao. Ninajua ninazungumza na mtu ambaye unapitia mambo mazito katika maisha yako. Ninazungumza na mtu ambaye umepitia majaribu, mambo mazito, umezama pale kwa miaka 20, kwa miaka 10, kwa miaka 5, miaka mingi umejaribu kila namna, hata kuenda kwa waganga, umeendea nguvu za giza, umewaendea hata na manabii wa uongo, lakini haujaweza kusaidika. Tegemea neema ya Mungu. Neema ya Mungu na mkono wake wa kuume ndio utakaoweza kukukomboa katika hiyo hali, katika jina takatifu la Yesu. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba tukiruhusu neema ya Mungu ifanye kazi katika maisha yetu, kuna mkono ambao utakuwa ukifanya kazi zaidi ya ule mkono wetu. Maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Mithali, hebu na tukasome kitabu cha Mithali, mpenzi msikilizaji. Mithali mlango wa 3 mstari wa 5, mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usisitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Bwana Yesu asifiwe, mpenzi msikilizaji. Ni kumaanisha kwamba ukimtumainia Bwana kwa moyo wako wote na ukose kuzitegemea akili zako mwenyewe na umkiri Bwana katika njia zako, atayanyosha mapito yako. Hivyo ndivyo wana wa Israeli walivyofanya walipomgeukia Mungu, wakamlilia, wakamwambia kwamba tuko katika utumwa na tunateseka. Wakamtegemea Bwana, wakamtumainia, wakakosa kutegemea akili zao wenyewe. Ndipo Mungu aliposhuka na akanyosha mapito yao kwa mkono wake wenye nguvu wa kuume. Bwana Yesu asifiwe. Nawe na kutangazia kwamba kwa mkono wa Mungu, Jehova Mungu wa Israeli, utaenda kutoka katika ile shida unapitia katika jina la Yesu. Utegemea akili zako kwa muda hazijakusaidia. Umetegemea masomo yako, umetegemea vyeti vyako, umetegemea cheo chako. Naamani alikuwa jemedari mkuu, lakini alikombolewa na msichana mfanyikazi wake wa nyumbani. Aliposikia ile sauti, ndio ilibeba neema ya uponyaji wake. Akamwendea Elisha. Elisha akamwambia kwamba nenda ukaoge Yordani. Maandiko yanasema ya kwamba alipooga pale, ngozi yake ikageuka ikawa kama ya mtoto mdogo, ukoma ukaondoka kabisa. Maana sio ujemedari wala cheo chake kingemsaidia. Kuna kazi ya neema ambayo Mungu huwafanyia wale wanaojiachilia kwake kuliko nguvu zao wenyewe na vyeti vyao na vyeo vyao katika jina la Yesu. Hivi msikilizaji, maandiko yanaendelea kusema ya kwamba na nuru ya uso wako kwa kuwa uliwaridhia. Nuru ya uso wa Mungu ikiaria watu, maisha yao yanabadilika. Uso wa Mungu ulipowaelekea wana wa Israeli, waliondolewa kutoka kwenye giza. Uso wa Mungu uko na nguvu ya kutukomboa, lakini anapogeuza uso wake mbali nasi, mpenzi msikilizaji, tunahangaika, tunateseka. Nchi au taifa, Mungu akigeuza uso wake aangalie.
Atakavyo wabarikia wana wa Israeli katika kitabu cha Hesabu mlango wa 6 mstari wa 24 hadi mstari wa 27, ili neema ya Mungu ikafanye kazi. Maandiko yanasema, Bwana akubarikie na kukulinda, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo atakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Mpenzi msikilizaji, Musa anapewa amri na masharti na Mungu jinsi ambavyo makuhani watakavyoweka baraka juu ya wana wa Israeli. Kuweka hizi baraka ama kuzisema kwa wana wa Israeli ni kuliweka jina la Mungu kwa wana wa Israeli ili Mungu akaweze kuwabariki. Ndio maana Zaburi ya 44 mstari wa 3 imesema ya kwamba na nuru ya uso wako kwa kuwa uliwaridhia. Nuru ya uso wa Mungu ni mojawapo vya silaha muhimu Wakristo anazozihitaji. Mungu akuangazie na uso wake mtukufu, utaepukana na giza ya kila namna, njia zako zitajaa nuru. Lakini Mungu akigeuza uso wake asikutazame, asikuangalie, mpenzi msikilizaji, huenda utahangaika. Na ombi langu ya kwamba tafutana na neema ya Mungu, maana iko na nguvu, iko na mamlaka ya kukukomboa kutokana na kila hali nzito ambayo huenda unapitia katika jina takatifu la Yesu. Wana wa Israeli walipokuwa wanapitia yale waliokuwa wanapitia kule Misri, na miungu ya Wamisri ikiwakalia, Farao akiwakalia na majeshi yake, Biblia inasema ya kwamba Mungu uso wake ulipowatazama mambo yao yalibadilika.
Unasikiliza kipindi Kwa Neema na Reverend Jackson Kisenge wa kanisa la AIC Makongeni Thika. Ili kwa msaada wa kipindi hiki kuendelea kuwa hewani, toa mchango wako au sadaka yako kwa kutumia nambari 0713 324103, 0713 324103.
Unaomba uso wa Mungu ukakutazame katika jina la Yesu. Uso wa Mungu ukakutazame wewe mgonjwa ukapokea uponyaji. Uso wa Mungu ukakutazame wewe mfanye biashara na biashara yako ikafufuke ikainuke katika jina la Yesu. Uso wa Mungu ukakutazame wewe ambaye ni tasa, ninaomba katika jina la Yesu ukazae. Uso wa Mungu ukakutazame wewe ambaye ni mjane na unaonewa na umedhihakiwa na umeteseka, umenyang'anywa mali yako mjane. Uso wa Mungu ukakutazame na ukapate ukombozi kutokana na watesi wako katika jina la Yesu. Uso wa Mungu ukakung'arie wewe uliye yatima ambaye una baba una mama, unalia peke yako. Uso wa Mungu ukakutazame ukatabasamu tena katika maisha yako wewe yatima katika jina takatifu la Yesu. Mpenzi msikilizaji, tukasome kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza na mstari wa 16. Maandiko anasema, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema, neema juu ya neema. Maandiko anasema ya kwamba Kristo alipofunuliwa sasa, Yesu alipokuja tulipokea neema juu ya neema. Ile neema tumeipokea ni kwa wingi, hatujapokea neema ambayo ni ndogo, tumepokea neema nyingi. Mpenzi msikilizaji, ni nini ambacho kinakuhangaisha katika maisha yako? Na mambo yako yepi ambayo ni magumu katika maisha yako? Tulipokea neema juu ya neema. Pokea neema juu ya neema ikakusaidia katika maisha yako, kwa mambo yako, katika jina la Yesu Kristo. Jambo lile lingine, mpenzi msikilizaji, neema huwapea watu kile mwanadamu hawezi akawapa. Grace gives man what no man can give him. Efeso 1:3-6, maandiko yanasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa Kristo Yesu. Mpenzi msikilizaji, neema inawapatia watu kile ambacho baba na mama hawawezi wakakupatia, ndugu na dada hawawezi wakakupatia. The grace of God gives you that which no man can give you. Na kile cha kwanza hapa tunaona ni kwamba neema huwapatia Watu ukombozi. Kwa neema ya Yesu Kristo tumeokolewa, kwa neema ya Yesu Kristo tumekombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba katika Efeso 2 mstari wa 8 hadi wa 10, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Mpenzi msikilizaji, neema inatupatia ukombozi kupitia kwa hiyo damu ya Yesu. Jambo la pili, neema inatupatia msamaha wa dhambi. Ukisoma Waefeso 1 mstari wa 8, naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni, vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo tumepokea msamaha wa dhambi. Mpenzi msikilizaji, tuna msamaha wa dhambi kwa sababu ya neema. Jambo lile lingine, mpenzi msikilizaji, neema huleta tumaini linalodumu milele na milele. Kitabu cha Warumi mlango wa 5 mstari wa 17, Warumi 5:17, maandiko yanasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima wa yule mmoja, Yesu Kristo. Neema inaleta tumaini la milele na milele katika Kristo. Dhambi ilikuja kupitia kwa mtu mmoja, mauti ikakuja kwa mtu mmoja, watu wakakatizwa tamaa ya tumaini lidumuo milele kwa mtu mmoja, lakini kupitia kwa Yesu Kristo na kifo chake na kufufuka kwake tumepata hakikisho ya tumaini ya milele na milele. Wewe unayenisikiliza, sijui kama umemkabidhi Yesu maisha yako, sijui kama umeokoka. Kuna tumaini la milele na milele kwa wale wanaomwamini Yesu Kristo, kwa wale wanaomkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Jambo lile lingine, mpenzi msikilizaji, neema huleta utofauti katika maisha ya watu. Neema hutofautisha watu. Watu hawawezi wakatoshana. Unaweza kuwa ulisoma na mtu kwa darasa moja, mkawa umri mmoja, mkakaa kijiji kimoja, mkasomea shule moja, lakini wakati neema inaanza kufanyia mtu kazi, inawatofautisha, anakuwa mtu mwingine. Wakorintho wa kwanza mlango ni wa 15 mstari wa 9 hadi wa 11, andiko linasema, maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume, kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake ilivyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Basi kama ni mimi, kama ni wale, ndivyo tuhubirivyo na ndivyo nilivyo. Mimi. Neema ilimtofautisha Paulo ambaye alikuwa mtesi wa kanisa, ambaye aliliudhi kanisa la Bwana, ambaye aliweza kutesa Wakristo. Neema ilipoanza kufanya kazi ilimletea ukombozi, ikamletea msamaha wa dhambi. Neema ikamletea tumaini lidumuo milele, na neema ikamtofautisha na hali zake za kitambo, ikamfanya upya, ikamtofautisha. Na Biblia inasema ya kwamba ingawaje yeye hakustahili, akafanya kustahili. Ingawaje yeye si mmoja wa wale ambao walitangulia, Biblia inasema kwamba alifanya kazi zaidi ya wote, alitenda mambo makuu zaidi ya wote waliotangulia mbele yake, hata wale waliokaa karibu na Yesu. Paulo alifanya kazi kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nawe mpenzi msikilizaji, ukiruhusu neema ya Mungu ifanye kazi na wewe, ingie katika maisha yako, itakutofautisha na wale mmezaliwa pamoja, itakutofautisha na kijiji chenu, itakutofautisha na wale mlisoma pamoja, itatofautisha biashara yako na biashara zingine, itatofautisha familia yako na familia zingine, itatofautisha mambo yako na mambo ya watu wengine. Pokea neema ambayo inaleta utofauti ya katika maisha ya mwanadamu katika jina la Yesu na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana maandiko yamesema vizuri sana, wana wa Israeli walizungukwa na Wamisri, Farao na jeshi lake na mawakala wake, lakini maandiko yanasema kwamba sio kwa upanga wao walivyoweza kumiliki ile nchi, wala sio kwa mkono wao walivyoweza kuweza kuokoka, bali ni kwa neema ya mkono wa Mungu wa kuume na Uso wake ulivyowang'aria, akawaridhia ushindi, wakapokea nchi ya Kanaani. Na wewe ni nini hicho ambacho unashindania katika maisha? Umejaribu kuolewa, hujaweza kuolewa. Umejaribu kuoa, hujaweza kuoa. Sio kuolewa wala kuoa. Neema inafanya watu wakae katika ndoa. Neema inafanya watu wafanye biashara zifanikiwe. Neema inafanya watu wapokee promotion. Tafutana na neema ya Mungu. Umejaribu maarifa yako umeshindwa, umejaribu vyeti vyako umeshindwa, umejaribu hekima yako umeshindwa. I come to introduce to you the grace of God. It brings distinction between men. And that brings distinction between women. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tukaweze kuomba pamoja na ukaamini kabisa kwamba neema ya Mungu ikakutetea, neema ya Mungu ikakutofautishe, neema ya Mungu ikafungue milango hata zaidi ya kawaida katika jina la Yesu. Maana neema hutendea watu vitu ambavyo hawawezi wakatendewa na wanadamu. Ninaomba neema ya Mungu ikakutendea mambo makuu. Wewe uliye mwenye dhambi, neema ya Mungu iliyomwokoa Paulo ikakuokoe katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru katika jina la Yesu. Ee Yesu wa Nazareti, wewe ni Mwokozi, wewe ni kimbilio na wewe ni tegemeo. Ulikuja na ulipokuja tulipokea neema juu ya neema, ya kwamba yeyote anayekuamini anapata tumaini lidumuo milele na milele katika jina la Yesu, ya kwamba anayekuamini anapokea ukombozi, yaani msamaha wa dhambi kupitia kwa damu yako takatifu. Ulikuja tukapokea neema juu ya neema, ya kwamba anayekuamini anapokea ufunuo na hekima juu ya siri za Mungu katika jina takatifu la Yesu. Na hivyo Mungu wa mbinguni namwambia msikilizaji ambaye ameng'ang'ana kwa hekima yake mwenyewe na ameshindwa mara nyingi, ameaibika mara nyingi, amefedheheka siku nyingi na ameshindwa siku nyingi, ninaomba kwa sauti hii Bwana ukampe ushindi katika maisha yake kwa namna yeyote anayohitaji neema yako katika maisha yake. Bwana Yesu, naomba ukamhudumie. Pokea sifa na utukufu, maana umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba, amen, amen. Mpenzi msikilizaji, Bwana Yesu akakubariki sana. Mpaka wakati mwingine, tuonane hapa.
Umekuwa ukisikiliza kipindi Kwa Neema na Reverend Jackson Kisenge wa kanisa la AIC Makongeni Thika. Jiunge na Reverend Kisenge wiki ijayo saa na wakati kama wa leo. Kuwasiliana na Reverend Kisenge au kutoa sadaka yako kwa ajili ya kipindi hiki, tumia nambari 0713324103, 0713324103. Karibu kwenye ibada ya Jumapili kanisani. Kanisa la AIC Makongeni linapatikana mjini Thika katika barabara ya Kiganjo.
Idhaa ya Biblia husema inafundisha, burudisha, elimisha wakubwa kwa wadogo, kutoka pwani mwa Kenya hadi barani. Sikiliza BHB wakati wote, fahari ya jamii, fahari ya jamii.
Biblia Husema Broadcasting, fahari ya jamii. Biblia Husema Broadcasting ni kituo cha Africa Inland Church. Biblia Husema Shajara, habari za hivi punde kwa uhakika.